Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mmoja kati ya sakata ambalo kwa sasa lina trend ni kuhusiana na mchezaji wa Kigana anayecheza katika klabu ya soka ya Yanga. Huyu si mwingine ni beki mkongwe katika ligi kuu nchini Tanzania. Lamine Moro ni moja kati ya mabeki wakati wenye uwezo mkubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa anakipiga katika kikosi cha Yanga. Unavyoambiwa Mei mwezi mwaka huu Yanga ilitangaza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja beki huyo ambao mkataba wake utamalizika mwaka 2023. Lakini Moro ambaye mara nyingi hapendi kuzungumza sana zaidi ya kuvitendo, unavyoambiwa ni moja kati ya wachezaji ambao walijiunga na klabu ya Yanga msimu uliopita akitokea Buildcon ya kule Zambia, lakini kumbuka aliwahi pia kupitia Simba kufanya majaribio. Unavyoambiwa kwa sasa mchezaji huyu ameingia kwenye training kubwa sana kuhusiana na mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga. Ameweza kuukana mkataba huo na kusema kwamba Yanga ni waongo, wanadanganya mkataba ambao wanasema kwamba ni mkataba wake na Yanga, basi kikosi cha wanajangwani kinadanganya na kwamba yeye hakusaini mkataba mkubwa, yani mkataba wake na Yanga unamalizika mwaka 2022 na sio 2023 kama Yanga walivyosema. Unavyoambiwa mwandishi mmoja alimtembelea Lamine Moro akiwa kambini na kuzungumza naye na kupiga story mbili tatu. Sasa tunaenda kuambia yale mazungumzo ambayo alikuwa akiulizwa na mwandishi na yeye kujibu. Unamwambiwa aliulizwa cha kwanza, beki gani mkali sana Bongo? Aliulizwa ni beki gani, akasema mimi sipendi uongo, mabeki wote wa timu ya Simba wako vizuri, hata kama sio timu yangu, ila nasema ukweli kuwa Simba wana mabeki wazuri na wenye viwango vya juu. Akaambiwa, je, upo tayari kubadilisha uraia wako ili uchezee Taifa Stars? Akasema ndiyo, nipo tayari kubadilisha uraia wake ili aweze kupata nafasi. Kama atachaguliwa na mwalimu basi atabadilishwa ili aweze kuchezea katika klabu ama katika timu ya soka ya Taifa Stars. Lakini moja kati ya swali ambalo liliwacha watu mdomo wazi, aliulizwa ni kitu gani unakichukia sana Yanga? Akasema anachukia sana uongo wanaongea hasa kwa upande wa viongozi katika klabu ya Yanga. Hapa ndipo alipofunguka kuhusiana na mkataba wake na Yanga. Akaulizwa walikudanganya nini? Lamine Moro akasema kwamba wamemdanganya kwa dhamini kuwa eti amesaini mkataba mpya wakati ni uongo. Na amesema yeye hana mkataba mpya na Yanga na wasiponipa ninachostahili kwa kweli nitaondoka. Juzi kocha aliniita na kuniambia ananihitaji sana, ila mimi nataka kuondoka maana timu nyingi zinanihitaji. Akauliza wakikupa nini utabaki? Kusema kipi nakitaka siri yangu na uongozi, ila wasipotimiza nitaondoka. Siwezi kutaja timu ninayotaka kwenda, ila nina timu nyingi zinanihitaji ili na mimi nione upande wa viongozi umekaaje. Kama wasiponipa kitu nachokitaka basi nitaondoka. Walikudanganya Yanga? Aliulizwa tena hilo swali, akasema kwamba wamenidanganya kwa wadhamini kuwa eti nimesaini mkataba mpya na Yanga, lakini sio ukweli kabisa. Akaulizwa swali la kizushi, ikitokea Simba wakikufuata hapo ulipo, je, upo tayari kwenda Simba? Akasema kwamba walikuwa wananitaka kwenye usajili wa dirisha kubwa mwaka huu, ila wakinitaka sasa nipo tayari kwenda kuitumikia timu hiyo. Mimi ni mchezaji na sio shabiki, hivyo naenda sehemu yenye manufaa na maisha yangu. Akauliza unaonaje safu ya ushambuliaji ya Simba? Akajibu wako vizuri, hata Yanga wako vizuri, swala la muda tu, kwa kuwa kwetu wachezaji hawajakaa pamoja kwa muda mrefu ukilinganisha na wale wa Simba. Umeona maneno ya Lamine Moro akifunguka kwamba yeye na Yanga mkataba wake unamalizika mwaka 2022, na tunaona sakata hilo limeanza kuumiza watu vichwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa anacheza nafasi ya nyuma pale akisaidiana na beki anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, Saidi Juma Makapu, vile vile anasaidiana na Shaibu Ninja. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa Yanga muhimili wa mabeki upo kwa Lamine Moro pamoja na beki huyu ambaye anafahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wake anataka kuondoka na ameweza kusema kuna baadhi ya timu tayari zimeshaanza kumpa ofa Nono. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi? Je, beki huyu Kisiki atue Simba ama endelee kubaki Yanga? Ataweza kuwa na msaada katika kikosi cha Simba? Tuambie. Asante, bye bye.